Mteja huyu. Nipo kamili.
Kama kawa.
Unapokuwa mwanachama wa NHIF, siku zote huwa huna wasiwasi na maisha yako, bali unajiamini, huishiwi tabasamu mdomoni kwa sababu maisha yako yako salama na una uhakika na matibabu.
Katika shughuli zangu za kila
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha NHIF ambacho tutakuangazia namna NHIF ilivyoshiriki kwenye maonyesho ya NANENANE na kuibuka mshindi wa kwanza katika utoaji wa huduma bora kwenye kundi la mashirika ya umma. Maonyesho haya kitaifa yalifanyika mkoani Simiyu katika viwanja vya Nyakabindi. Kabla sijakupeleka kwenye ushindi huo, kwanza tumsikilize meneja uhusiano akielezea huduma zilizokuwa zinatolewa ndani ya banda la NHIF kwenye maonyesho hayo.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya uko katika maonyesho ya NANENANE ya kitaifa yanayoendelea hapa katika viwanja vya Nyakabindi mkoani Simiyu. Tuko hapa kuwaelimisha wananchi kuhusiana na huduma za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, lakini hasa umuhimu wa wananchi kuwa na bima ya afya ili waweze kuwa na uhakika wa matibabu. Katika maonyesho haya pia tunatoa elimu kuhusiana na magonjwa yasiyoambukiza ambayo ni kisukari, shinikizo la damu, lakini pamoja na saratani kwa wanawake, saratani ya shingo ya uzazi pamoja na saratani ya matiti. Tunafanya hivi ili kuwajengea wananchi azma ama nia ya kuwa na haja ya kuona haja ya umuhimu wa kupima afya zao na kufahamu afya zao kabla hawajapata matatizo makubwa, ili waweze kuchukua hatua endapo watagundulika kuwa na magonjwa haya.
Elimu hii iligusa makundi mengi, kuanzia watu wazima hadi wanafunzi. Na hapa tunaona namna maofisa wa mfuko wanavyoelimisha wanafunzi waliotembelea banda hilo.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umekuja na mpango kabambe wa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na fursa ya kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ili awe na uhakika wa kupata matibabu popote pale anapokuwa. Umekuja na mpango unaojulikana wa vifurushi. Tuna vifurushi vya aina tatu. Tunawekeza, tunanajali na timiza. Hivi vifurushi mwananchi yeye mwenyewe anachagua kifurushi anachokihitaji kulingana na mahitaji yake. Kwa mfano, kuna mwingine yeye mahitaji yake anaona ni mimi tu nijikatie ndani ya familia. Kuna mwingine anasema nijikatie mimi na mke wangu. Kuna mwingine anasema nijikatie mimi na watoto wawili. Kwa hiyo gharama zimepangwa kulingana na hayo makundi, lakini inaanzia shilingi 192,000.
Nyumbani leo unaporudi, nataka leo upeleke huu ujumbe mzuri sana. Kama mzazi wako ni mkulima na yupo kwenye chama cha ushirika, yeye mzazi wako anaweza kakata hii bima ya afya kwa shilingi 76,800 kwa mwaka. Mzazi wako anaweza kajikatia naye bima ya afya. Kwa hiyo unapoenda nyumbani, mwambie baba, mama, kwanza unasema jamani, mimi hapa leo nimepata elimu nzuri sana, elimu ya bima ya afya. Hii elimu nimeambiwa mimi kama mwanafunzi nitalipia 50,000 na shilingi ngapi? Kwa mwaka. Hiyo 50,400 kwa mwaka, baba au mama, mimi nitaweza kutibiwa muda wote. Wewe tena huwezi kuwaza kuuza mazao yako yanapotoka shambani. Nikiumwa, mimi nikiumwa tu unasema tu kijana, amka twende wapi? Hospitali. Unasema sasa nilipomaliza hapo sijaondoka tu, nikaambiwa tulia tena, tuna huduma nyingine kwa ajili ya wazazi ambao kwenye vyama vya nini? Wapo kwenye vyama vya, mnajua vyama vya ushirika?
Ndio.
Mnavifahamu? AMCOS. Ehe, mwambie tukapewa elimu kuhusiana na wale ambao kwenye AMCOS, tukaambiwa mtu anaweza kajiunga pia, mzazi unaweza kajiunga kwa shilingi ngapi? Mbona sauti ziko chini?
76,000, 76,000.
800 wangu wote na marafiki zangu, kwa sababu kwanza ile ukikata ile bima ya afya inakusaidia sana kupunguza gharama za mahitaji katika kule unakoenda hospitalini. Isitoshe tena bima ya afya inasaidia sana kwa kila mtu. Unaona, ukiugua ukienda sehemu yoyote ile inakusaidia hiyo hiyo bima ya afya. Cha kwanza mimi nitawashauri tu kwamba jamani, tukate nini bima ya afya.
Nitawaeleza faida zake. Mfano mimi nikikata kadi ya bima ya afya, mimi endapo nitaugua, nitaenda kutibiwa mahala popote pale, hospitali yeyote ile ndani ya nchi ya Tanzania.
Atakuwa mteja huyu. Nipo kamili.
Unapokuwa mwanachama wa NHIF, siku zote huwa huna wasiwasi na maisha yako, bali unajiamini, huishiwi tabasamu mdomoni kwa sababu maisha yako yako salama na una uhakika na matibabu.
Maonyesho haya yalilenga makundi yote katika jamii na utoaji huduma mzuri ndio uliowezesha kufanikisha mfuko kuibuka kinara kwenye kundi la mashirika ya umma. Na hapa mkurugenzi mkuu anaelezea ushindi huo.
Kwa kweli ni furaha kubwa sana kwa Mfuko wa Taifa Bima ya Afya kuibuka washindi, sio washindi tu, wa mashirika yote ya umma. Na ushindi wetu sisi sio kwamba tulikuwa tunapendeza, ni huduma nzuri tuliyokuwa tunaitoa. Na tulichokifanya hapa kinaonyesha nini tunachokifanya tukiwa nje ya maonyesho haya. Kwa hiyo tumepokea kwa furaha sana. Tunashukuru mamlaka zilizoona kwamba tunafanya kazi nzuri. Kwa kweli siku zote tulizokuwa hapa tangu tarehe 1 tumefanya kazi kubwa mbili: kutoa elimu ya nini maana ya bima, lakini pili tumetoa huduma kwa wananchi, kufanya vipimo, kujua afya zao, kuwashauri. Kwa kweli wameona mchango wetu ni mkubwa. Hatukuja kushindana, tulikuja kutoa huduma. Lakini sasa tumeibuka washindi. Kwa kweli sisi ni furaha kubwa sana, mimi na wenzangu wote, na tunajivunia. Na tunasema sisi kama mfuko tutaendelea na spiriti hii. Spiriti yetu sio kushindana, ni kutoa huduma. Lakini Watanzania wenyewe na mamlaka zitaona kwamba sisi kweli tumelenga katika kutoa huduma, na kubwa zaidi kuwawezesha Watanzania hawa waendelee kuimarika afya zao. Unajua nchi tushaingia tayari uchumi wa kati. Sasa waimarishe huduma, waimarishe afya zao, waweze kuwa na bima za afya, waende kwenye uchumi tunavyozidi kuendelea juu, basi na afya zao zimeimarika. Kwa kweli sisi kama mfuko tuna furaha sana, na niseme tu niwapongeze sana wenzangu ambao wamefanya kazi kubwa na hatimaye tumepata hii sifa. Kwa kweli ni kitu cha kujivunia sana.
Sawa sawa. Watanzania sasa watataka kufahamu baada ya nyinyi kuchukua ushindi huu, maana yake wanategemea kuna baadhi ya maeneo mtaenda mtaingia kwa kasi zaidi, yani huduma mtaziboresha maradufu zaidi ya hapa. Toa neno moja tu kwa kuahidi Watanzania.
Tunachoahidi Watanzania sisi kama mfuko tumejipanga. Kwa sasa hivi tunazo products, tunavyo vitita, tunazo huduma kwa kila Mtanzania, kuanzia mtoto anayezaliwa leo mpaka mzee.
Sawa sawa.
Hapa tumekuja Nane Nane kuja kuchukua kundi la wakulima. Kundi hili liliachwa nyuma sana. Leo hii tuna product kwa ajili ya wakulima inaitwa Ushirika Afya. Kwa kila Mtanzania tutamfikia, kila Mtanzania atapata bima. Cha muhimu tutatoa elimu. Wengi bado hawajaelewa umuhimu wa kuwa na bima afya. Sisi tutatoa elimu, tutamfikia kila Mtanzania ili sasa kila Mtanzania arudi akate bima na awe na uhakika wa afya yake na maisha yake kwa ujumla, yeye na familia yake.
Sawa mkurugenzi, tuwashukuru, labda tuache muendelee sasa na shangwe hili, tusilikatishe. Watanzania wasikie, wajue kuna nini kinaendelea.
Wenyeji kwa maana ya ofisi ya NHIF mkoa wa Simiyu walionyesha furaha yao na walikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli kama meneja mkoa nimefurahi sana kwa Kwa sababu hii inaonyesha kwamba juhudi tulizofanya zinaonekana na taifa, na kwa hiyo ametupa ushindi, sio kwamba kwa upendeleo, lakini kwa kutokana na ubora wa huduma ambazo tumezitoa. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahi sana. Mimi kama meneja wa ofisi ya mkoa wa Simiyu nasema tu kwamba tumetoa huduma kwa ukamilifu kwa wananchi, na kama ambavyo wananchi walikuwa wanafurika kwenye banda letu, basi hata kwa hizi siku mbili zilizobaki tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa kiwango na ubora ule ule ili kuweza kuwafikia wanachama na wananchi kwa ujumla, ili waweze kujua hali zao za kiafya na pale panastahili kuchukua hatua basi waweze kuchukua hatua zinazostahili.
Na baada ya maonyesho haya unawaahidi nini wakazi wa Simiyu?
Baada ya maonyesho haya, nawaahidi wananchi wa Simiyu kwamba tutaendelea na utaratibu huu kuwafikia katika maeneo yao walipo ili kuweza kuendelea kutoa elimu ili waweze kujiunga na mfuko huu.
Nafurahi kuwa kwenye timu hii ya kuhudumia wanachama, wananchi kwa ujumla katika maonyesho Nane Nane kitaifa mkoa wa Simiyu. Kwa majina mimi ni afisa matekelezo wa mkoa wa Simiyu, na experience tunaipata hapa ni kubwa sana kuhudumia wanachama. Tulichokifanya hapa kwamba tumefanya ofisi, tumehamishia hapa field. Kwa hiyo tulikuwa tunahudumia wanachama katika kila kitu. Mwanachama akija anapata elimu, anayekuwa tayari kujisajili, ambaye katika vifurushi ambavyo vipo vya watoto afya, ushirika afya pamoja na vifurushi vya Najali kila anatimiza, alikuwa anaweza kujisajili, kujaza fomu yake na kwenda kulipia, na alikuwa anapata kadi hapa hapa.
Ushindi huu ni chachu kwa NHIF kuendelea kutoa huduma bora na kuwafikia Watanzania wote. Hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Tunasema kwa heri.
Gharama za matibabu. Mimi nimejiunga na wewe je? Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF uko kwa ajili
Hautakii kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na ili ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.